Siku ya kutambua mtoto msichana duniani. Katika sherehe hiyo iliyoandaliwa mita chache kutoka shule hizo, wanafunzi hao walidokeza jinsi wanavyopitia changamoto si haba katika pilkapilka za kunawiri masomoni.
Hii ya kila mwanafunzi yeyote nchini kupata elimu, lakini yote yamesalia ndoto katika shule ya msingi ya Sieku eneo la Laikipia, kwani ni bayana wanafunzi hao hupitia hali ngumu ya maisha katika harakati za kujipatia elimu. Josephine Ndiriasi, mwanzilishi wa wakfu ya Mukogodo, amesema tofauti na sehemu nyingine za kaunti ya Laikipia, kupata elimu katika shule ya Sieku kumesalia kuwa ndoto kwa wanafunzi hao, haswa wasichana wanaohofia usalama wao pamoja na ndoa za mapema, kwani hukumbana na wachungaji waliojihami kila mara wakati wanapoenda shuleni, kwani hao hupitia ndani ya msitu baada ya kufika shuleni.
Na leo ni siku muhimu sana, ni siku ya ulimwenguni mote tunatambua ni siku ya wasichana, na nikaona tufanye hapa Sieku, maana nimewahi kuja hapa na nikaona kuwa wana changamoto chungu nzima, kwamba wengi wao hata waendi shule na wengine wenye wanaenda hata wamalizi, wakijaribu sana wanafikisha darasa la 8, hakuna kuendelea tena.
Eunice Moire, mmoja wa majirani wa shule hiyo, amejitokeza kuwapa wanafunzi wasichana makazi ili kuwawezesha kupata elimu kwa njia rahisi.
Nimeletewa nikae nao, lakini hata kwa majirani zangu kuna wasichana wengi wamama wamekalisha hawa. Kwa hivyo tukiwa hapa kwa hii location tuko na wasichana wengi ambao wanakalishwa wa kutoka mbali, kwa sababu wao watoto wazazi wao wametoka mbali na hakuna shule ingine iko karibu, ni shule tu tuko naye.
Kupitia kwa nyimbo na mashairi, wanafunzi hao wamepitisha ujumbe kwa wazazi wao na jamii nzima kuwa wanahitaji msaada na hawafai kupitia unyanyasaji wa kijinsia wa ndoa za mapema. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Sieku James Lepamorijo amesema wasichana wamekuwa wakiacha shule kutokana na mimba za mapema, kukata tamaa kwa sababu ya umbali wa shule na changamoto nyingine kutoka kwa jamii za wachungaji zikiwemo ndoa za mapema.
Challenges mingi sana tukipitia upande ya wasichana, hasa wasichana. Tunapata wasichana hapa wazazi wanajaribu kuweka hawa shule, lakini tuko na challenges mingi.
Wazazi na viongozi wameomba kukarabatiwa kwa shule hiyo ili iwe ya mabweni ili kuwapa nafsi watoto wasichana kupata elimu na kuepuka changamoto mbalimbali. Elias Ombogo, KUTV.